Kilichopo hapa bwana, dabi ya Kariakoo. Baada ya nyinyi kupeleka Zanzibar, Simba wameamua kuipeleka Meja Isamuhyo kwenye kiwanja chao machinjioni kwao na wao.
Kama ulivyosema, kwanza Simba kama mwenyeji wa mchezo ana haki kupeleka dabi popote anapoamua. Mimi nadhani bodi ya ligi ametoa taarifa, mechi inapigwa Meja Jenerali Isamuhyo. Sisi kama Yanga tunajiandaa kwenda kupambana nao katika uwanja wao wa nyumbani. Chagua uwanja ambao tunasema sisi mdogo sio kazi yetu. Wao ndio wenye kazi ya kuchagua uwanja gani unafaa, uwanja gani haufai. Sisi kama Yanga Afrika kufanya mazoezi vizuri, kujiandaa vizuri kwenda kupambana na Meja Isamuhyo ili tunapata alama tatu, kisha tunatetea ubingwa wetu.
Dabi ilizoeleka inapigwa Benjamin Mkapa ama CCM Kirumba, lakini sasa hivi dabi inapigwa kokote pale,
Alafu tusilete mazoea. Yaani kwenye mpira usilete kitu mazoea. Yaani useme lazima kwa sababu Benjamin Mkapa yeye atakiwa mwenyeji wa mechi ndio aamue kucheza mechi wapi. Meja Jenerali Isamuhyo kama Azamu anakwenda kucheza mechi, wacheza katika mazingira mazuri tu. Simba Yanga kwa nini wasicheze mechi ya Isamuhyo? Yale matakwa ya mtu mwenyeji mwenyewe. Sisi kama Yanga zetu ni moja tu. Kwa hiyo tushamba Meja Jenerali Isamuhyo, tuandae timu yetu kapambana dakika 90. Uwanja mdogo, uwanja hautoshi. Sisi Yanga sio kazi yetu. Kazi ambayo inatakiwa uwanja uwe mkubwa ilikuwa ni wao Simba kuangalia namna gani kama mashabiki waende uwanjani. Kuna angesema Simba mechi yao wacheza bila mashabiki, kuna nani angaliwazuia? Hakuna kuwazuia, mchezo wa kwao. Kwa hiyo tutakiwa sisi kama Yanga tukapambana na Meja Jenerali Isamuhyo, tuishi tunapata matokeo, timu yetu itetee ubingwa wetu.
ni machinjioni pale kwa Simba.
Hakuna cha machinjio kwa Simba. Sisi Simba tunaruka nao popote pale. Swala la machinjioni kwa Simba hilo halipo. Mimi na imani sisi tuna timu bora kuliko Simba, tutakwenda kuruka nao na tunapata matokeo Meja Jenerali Isamuhyo bila shida yoyote. Sana mimi nakwambia, tuna timu ambayo tunaweza uwanja kucheza uwanja wote. Kama tulikwenda viwanja vikubwa tukapata matokeo, tukacheza vizuri, tukafanya vizuri. Kwa hiyo tuogope kwa Meja Jenerali Isamuhyo. Hapa Meja Isamuhyo katika uwanja ambao uko Tanzania hapa haina shida yoyote, na Yanga tuondoe shaka, tujipange na utafuta timu yetu, tutoke na alama tatu. Tukipata kuingia watu 3,000, watu 400, watu 100, tukapambane, tupambanie timu yetu ili isonge mbele.
Kwa udadi ya uwanja, idadi ya watu unaobeba uwanja, ni wazi mashabiki wengi watakosa fursa ya kwenda uwanjani kwenda kuzishuhudia timu zao.
Mimi nadhani nishazungumza, sisi kama Yanga hatuna haja kulalamikia uwanja mashabiki wachache. Sisi kama Yanga kama tuna sababu, je, uwanja unafaa, pichi inaruhusu? Mashabiki wengi wao wanatakiwa wapate mapato mengi. Sisi hata tukaenda 1,000, tukaenda 500, tukashangilia hapo hapo tulipokuwepo 500, tukashangilia timu yetu. Kama tucheza mpira Morocco, tucheza mpira Nigeria, kwenye mashabiki hakuna kabisa. Waje kutusumbua Simba Meja Jenerali Isamuhyo eti kisa hakuna mashabiki. Sisi tuandae timu, tuhakikishe tunaandaa timu mzuri, tunakwenda kupambana kuchukua alama tatu ndani ya Meja Jenerali Isamuhyo pasipokuwa na shida yoyote. Wale lalamika wakasema tumepeleka Zanzibar uwanja mdogo, lakini zile likopo mbwembwe tu. Leo mwisho wa siku mechi inacheza wapi? Meja Isamuhyo, mashabiki 15,000, mashabiki 10,000. Unaona shida hiyo? Yaani kila mwenyeji wa mchezo ataamua mechi yake acheze wapi. Ishu ya msingi uwanja utumize vigezo ambazo TFF wameviweka kwa niaba ya ligi ya NBC Tanzania bara.
Onesha ni wazi sasa kwa mwelekeo huu kuanzia nyinyi kuja Simba, ni wazi tutashuhudia dabi sasa hivi ikizunguka kila mikoa. Mtu ataangalia tu ni wapi kwa unafuu wangu mimi kucheza dabi ya Kariakoo, nitaipeleka huko.
Mimi nadhani hata sisi Yanga yule kaamua hata simu wakati kapeleka KMC vile vile. Si uwanja ambao vigezo vinafaa. Kwa nini? Kama tukiona uwanja wa KMC unatupa matokeo, tunaweza Simba tukawaminya vizuri, tukawapasua, tunaweka KMC. Kwa sababu usiangalie mapato kwanza, angalia uwanja ambao wewe umeuzoea, wenzako hawajauzoea. Mimi nina imani wao wameona kwa sababu Meja Jenerali Isamuhyo wameutumia sana uzoefu nao. Lakini sisi Yanga Tanzania hatuna kiwanja kigeni. Meja Isamuhyo hapo tutakwenda kufanya nao kazi hapo hapo. Tunakwenda kufanya naye kazi, tunapata eleweka hapo hapo. Tuandae timu, tuhakikishe timu yetu inakuwa bora, tunakwenda kushinda Meja Jenerali Isamuhyo bila shida yoyote. Mimi nakwambia mechi ya Simba ilikuwa ushindao mechi ya Zanzibar. Mechi ya Zanzibar Simba walikuwa na kiwango bora kidogo, sisi tukawa chini kidogo. Lakini walioshindwa kutufunga pale, hawatatufunga tena ndani ya msimu huu. Lazima wajipange misimu mingine ijayo. Lakini kwa msimu huu hawatatufunga tena. Hii mechi ya tarehe 3 mimi na kwetu tunakwenda kuwachukua bila shida yoyote. Na tunaenda kuwaleta maneno maneno ya kwenda kuanza hapa. Najua tukiwafunga msimu tunamaliza, tunaangalia maisha mengine yanaendelea.
Na kwa mwenendo huu tuamini ni wazi kwamba hata kiingilio kitakuwa sio kile kilichozoeleka, inawezekana kikafanana cha mechi ya Azam na Simba.
Sio kazi yetu hiyo. Hiyo sio kazi yetu. Wakiamua kwa shilingi 20,000, 10,000, sio kazi yetu. Wao watajua wataweka kiingilio shilingi ngapi. Kwa sababu wakiweka shilingi 20,000, 30,000, hawataikomoa Yanga tu. Hata mashabiki wao nao sidhani sio kwa tu kwenda. Kwa sababu Meja Isamuhyo kwanza mbali katika mtu ambaye atokea Temeke. Kwa hiyo akisema kwa shilingi 20,000, 30,000 kuikomoa Yanga, hiyo sio shida zetu. Wao wenyewe mashabiki wao nao watawakomoa, kwa sababu hata mweleka 15,000 Lakini mwisho wa siku washabiki wa Azam waliweka basi stendi, wanaingiza watu ndani. Je, wao wataweza kuwaingiza mashabiki wao bure? Wakaweka Bushima nako wanatukomoa wote. Wao mashabiki wao wataumia na mashabiki wa Yanga wataumia. Mwisho wa siku alama tatu zitakwenda kuamua Meja Jenerali Isamuhyo. Yeah.